Ni kama jambo la kushangaza na kusikitisha kuendelea kushuhudiwa kwa ugonjwa wa kipindupindu ambao unaelezwa kwamba ni wazi kwamba unaripuka na kuenezwa kutokana na uchafu. Baadhi ya wahudumu wa afya ngazi ya jamii wanachukua hatua ya kuingia mtaani na kutoa elimu kwa jamii kuepuka na kutokomeza ugonjwa huo. Hii ni baada ya kuripotiwa mkoani Mbeya, ikiwemo mashuleni ambako wanapita ili kutoa elimu, ikizingatiwa tayari shule zimefungua Jumatatu ya Januari 13, 2025. Hii ni baada ya ugonjwa huo kuwa umeripotiwa mkoani Mbeya miezi kadhaa iliyopita. Mary Emmanuel ni mhudumu wa afya ngazi ya jamii kutoka kata ya Sisimba jijini Mbeya. Anasema wameshaanza kutembelea shule mbalimbali katika kata hiyo ili kutoa elimu ya ugonjwa wa kipindupindu.
Wanafunzi mashuleni au wazazi wanatakiwa waangalie sana watoto wasile matunda yoyote yale bila kuoshwa. Vyakula vinatakiwa vioshwe, kama matunda yaoshwe ndio waweze kula. Wasinywe maji machafu. Unakuta watoto ni wazazi tuzingatie sana katika watoto wetu. Mashuleni kwetu huku tunatakiwa wazazi pamoja na walimu tuhamasishe elimu, kuwepo kuna ndoo ya maji tiririka ili kusaidia kuepusha huo ugonjwa, kwa sababu ndoo ya maji tiririka ikiwepo mashuleni pia kutokomeza ugonjwa utakuwa ni rahisi. Maana sasa shule inaenda kufungua, lakini wazazi wengi wamekuwa yani wanakupa hawana amani sana, kwa sababu ugonjwa umekuwa pamoja unaendelea. Sisi kama wahudumu wa afya ngazi ya jamii tumejipanga, tutapita shule zote za kata ya Sisimba, na sababu yani wahudumu wa afya ngazi ya jamii hatupo kata yetu tu, tupo sehemu zote. Ina maana hata wenzetu pia watafanya hivyo hivyo. Ni lazima tupite mashuleni kutoa elimu kwa walimu na kwa wanafunzi, na pia ni lazima tuangalie mazingira ambayo wanafunzi wanapikiwa chakula na kutoa elimu ya usafi wa mazingira.
Wananchi hasa jijini Mbeya wamekuwa wakitozwa fedha kwa ajili ya uzoaji taka, lakini takataka ni kero isiyo ya kawaida kwa kipindi cha hivi karibuni, kana kwamba wananchi wamezoea uchafu uliopo mitaani kwao. Neema Alfred ni mjasiriamali, anaitaka serikali kutoa elimu na kuchukua hatua za makusudi kukabiliana na mlipuko wa ugonjwa huo, huku naye mmoja wa maafisa watendaji jijini humo akitoa mwito kwa jamii ili kutokomeza ugonjwa huo.
Zidi kutoa elimu zaidi hasa mashuleni humo, maana watoto wetu tunahofu. Maana kule kuna matunda, maembe, vicholi hivi. Sasa unajua mtu ameandaa tofauti na nyumbani. Mimi nikiwepo kama mama najua namna ya kuandaa. Kwanza familia yangu nataka ile chakula cha moto. Asubuhi nikitoka chai kama ubwabwa mpaka upaswe wale. Najikinga na kunawa mara kwa mara. Yaani hapa nakwambia tunanawa saa zingine mpaka unashinda unapauka huko. Nikitaka kukata mboga nanawa. Nikimaliza nanawa. Tafuta hata hela inaweza kaambukiza. Kama alishika mwenye kipindupindu.
Tunapaswa kufanya usafi wa hali ya juu, usafi wa mwili binafsi, usafi wa mazingira tunayoishi, usafi wa maeneo tunayofanyia biashara, lakini pia kuzingatia kanuni zote za kiafya, kwa maana ya kabla ya kula chakula tunapaswa kunawa mikono kwa maji tiririka na sabuni mahali popote tuwapo. Ugonjwa wa kipindupindu unatokomezwa kirahisi sana. Dawa pekee ya ugonjwa wa kipindupindu ni usafi. Mtu ukishazingatia usafi, kipindupindu umeshakikomesha. Kwa hiyo wananchi wangu wa kata ya Sisimba, naomba tuzingatie haya yafuatayo: kuhakikisha tumekula vyakula vya moto vilivyofunikwa, kuhakikisha maeneo yetu yote tunayofanya biashara au tunayoishi yako safi. Tuzingatie sana kila hatua tunayofanya, tuendelee kunawa kwa maji ya sabuni mara kwa mara. Ugonjwa wa kipindupindu utatoweka.
Huko katika halmashauri ya wilaya ya Mbeya, kijimbo ni Mbeya vijijini, pia ugonjwa huo uliripotiwa tangu mwezi Novemba mwaka wa jana 2024 na hata sasa bado ni kizungumkuti. Hata viongozi kutumia mihadhara mbalimbali kuelimisha jamii kuepukana na uchafu, kama anavyoeleza Gideon Mapunda, kaimu mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Mbeya, pamoja na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Mbeya vijijini, Akim Sebastian Mwalupindi.
Hata kama halipo kwenye eneo letu la Isuto, liko kwenye maeneo mengine. Kipindupindu kilikuwa wilaya ya Songwe, lakini sasa tumeshafika wilaya ya Mbeya. Na kipindupindu ni uchafu. Kama uchafu hatuwezi kudhibiti, maana yake tutaingiliwa na kipindupindu. Niwaombe kila familia ambayo haina choo, basi watendaji wa kata, watendaji wa vijiji na serikali zetu zote tukashirikiane kuwa na kila familia kuwa na choo.
Na kama nilivyosema kwamba kipindupindu ni uchafu, ukidhibiti uchafu umedhibiti kipindupindu. Lakini jambo la pili, tunywe maji ambayo yamechemshwa. Lakini tunapotoka kujisaidia tuhakikishe tunanawa mikono kwa sabuni iliyokuwa safi, usafi.
Lakini kushukuru mkurugenzi, baada ya kutangaza kuna ugonjwa umeingia, ugonjwa wa kipindupindu, na mimi niendelee kutoa tu maelekezo, kuagiza watendaji wako, sio kuwaomba, wape maelekezo. Mahali kokote ambako unaona hakuna usalama, watu hawafuati maelekezo, wachukuliwe hatua, kwa sababu tunawaokoa watu wenyewe ili wapone. Mtu mwingine anaona ni mzaha. Unapotangaza kipindupindu anaona ni jambo la kawaida, na mtu mwingine ana relax.
Ni wazi kwamba juhudi za makusudi zinapaswa kuchukuliwa na pande zote, kwa maana ya wananchi ambao ndio wazalishaji wa taka kutoka kwenye makazi yao na uraiani, pamoja na kuzingatia usafi ikiwemo barabarani na kwenye maeneo yao ya biashara, lakini zaidi serikali ya Tanzania ambayo ndiyo yenye dhamana ya kuhakikisha usafi unafanyika ipasavyo na unasimamiwa kupitia idara au mamlaka zake, wakiwemo maafisa afya na maafisa mazingira wa ngazi mbalimbali, kuhakikisha wanawajibika ipasavyo hadi wizarani, kwani ni aibu zama hizi za karne ya 21 ugonjwa wa kipindupindu utokanao na uchafu kuripuka katika jamii na kuishi na ugonjwa kwa miezi kadhaa bila kukomeshwa, huku wenye dhamana wakiendelea kusalia maofisini bila uwajibikaji wowote. Nikiarifu kutoka hapa Mbeya, mimi ni Josias Nkala.